Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari za wakati huu ndugu wa Tanzania pamoja na watazamaji wa TheJudgesMedia pamoja na wale mnaofuatilia mafunzo bora kabisa ya udereva ya NewVisionVTCDrivingSchool. Kwa jina naitwa Teacher Biggie the Finisher, maana yake ni mtaalamu kabisa aliyebobea katika mafunzo ya usalama barabarani, na pia natokea katika shule bora kabisa ya udereva ya New Vision. Ya ukija NewVisionVTCDrivingSchool utanikuta. Ya na leo tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya Lijue Gari Lako. Hivyo nichukue nafasi hii kukualika sasa twende pamoja katika somo linalofuata. Awali kabisa hapo nyuma nimeweza kukuletea masomo mbalimbali, masomo ya mifumo ya gari pamoja na masomo mengi tu ya Lijue Gari Lako. Hivyo leo sasa nakuletea somo lingine katika mfululizo ule ule wa Lijue Gari Lako, na kuja na somo lingine sasa linahusu mifumo ya gari. Mfumo wa gari ya tutaangalia na utendaji wake. Leo tutaangalia mfumo mmoja, lakini kabla hatujaanza kuiangalia mfumo huo mmoja, nitapenda kujulisha mifumo yote ya gari ambayo tutaipitia mmoja baada ya mwingine kila tunapopata wakati. Gari kama chombo cha moto au kama chombo cha moto kinayo mifumo mbalimbali kama ilivyo mfano wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu unayo mfumo mbalimbali. Kuna mfumo wa chakula, kuna mfumo wa taka, kuna mfumo wa upumuaji, yani kuna mfumo mingine mingi katika mwili wa mwanadamu. Vile vile na katika gari kiutendaji ipo mifumo mbalimbali inayofanya gari iweze kufanya kazi kwa ufanisi au iweze kufanya kazi kitaalamu. Mifumo hiyo ni kama ipi? Mfumo wa kwanza kabisa nitakutajia ni mfumo wa upozaji. Mfumo wa upozaji kwa Kiingereza wanaita cooling system. Mfumo mwingine ni mfumo wa ulainishaji, wanaita lubrication system. Mfumo mwingine ni mfumo wa mafuta, hiyo itakuwa ni fuel system. Mfumo mwingine ni mfumo wa uchomaji, ignition system kwa Kiingereza. Mfumo mwingine ni mfumo wa usukani, tunaona ni steering system. Mfumo mwingine ni mfumo wa brake system, na mfumo mwingine ni mfumo wa umeme, electrical system. Maanake hata gari nalo linatumia umeme, ndio maana unaona taa zinawaka, taa mbalimbali kwenye gari. Unaweza ukachaji simu, unaweza ukachaji simu, unaweza ukatumia saa pale, unaweza ukasikiza redio. Kwa hiyo na gari kama chombo cha moto kinatumia umeme tu pia. Hivyo basi leo ndugu mtazamaji wa TheJudgesMedia na mfuatiliaji na mwanafunzi mtarajiwa na mwanafunzi unayeendelea na mafunzo NewVisionVTCDrivingSchool, tuanze sasa kuangalia leo mfumo wa upozaji. Mfumo wa upozaji. Katika mfumo wa upozaji tutajifunza mambo mbalimbali yanayohusu mfumo huu, lakini jambo la kwanza tujue kazi ya mfumo wa upozaji ni nini. Kazi ya mfumo wa upozaji ni nini? Au nini maana ya mfumo wa upozaji ambao pia Waingereza wanaita cooling system? Maana yake ni kwamba injini ya gari inapokuwa inafanya kazi inatengeneza joto. Inatengeneza joto kwa sababu kwenye injini mle kuna vyuma vingi vinavyosuguana, vinasuguana. Sawa? Vile vyuma vinasuguana. Sasa vinapokuwa vinasuguana, maana yake joto linatengenezeka. Joto linatengenezeka. Sasa lile joto ni lazima tulifanye liwe la kawaida. Joto lazima liwe la kawaida. Likizidi sana litasababisha matatizo mengi kwenye injini.
Itasababisha matatizo mengi kwenye injini. Joto likizidi sana, oil yenyewe itakuwa sasa itakuwa sasa sio oil tena, itaweza sasa kukua kwenye hali nyingine ambayo sasa itakuwa tena haiwezi kusababisha kuondoa ule msuguano. Lakini pia injini ikizidi, kuna matatizo yatakayotokea, tutaangalia hapo mbele kadri tunavyoendelea. Kwa hiyo kazi ya mfumo wa upozaji ni kuhakikisha injini ya gari inapokuwa inafanya kazi iweze kufanya kazi katika joto lile ambalo limekusudiwa kitaalamu. Lile joto la kawaida kabisa liwepo. Maana injini lazima iwe na joto. Lazima iwe na joto. Kama ni mfano tu wa mwanadamu, mwili wa mwanadamu lazima uwe na joto. Kama utakuwa wa baridi, maana yake sasa huyu mtu sio sawa. Kwa hiyo injini lazima iwe na joto. Kwa hiyo kazi ya mfumo wa upozaji ni kuhakikisha injini inafanya kazi katika joto la kawaida kabisa. Lakini pia kazi ya mfumo wa upozaji ni kuliondoa joto lingine lolote ambalo litazidi kwenye mfumo, kwenye injini, ili injini ibaki na joto lile la kawaida. Na ile joto la kawaida wamekuwekea namna ya kulisoma. Unasomaje? Kila kitu kimewekwa kwamba wewe kazi yako itakuwa ni kusoma tu dashboard yako, utaona kabisa joto la kawaida linakuwa liko hapa. Ukishajua kwamba joto lako la kawaida liko hapo, basi wewe unatakiwa uangalie hapo. Likizidi likienda juu, lazima ufuatilie kwa nini joto limeenda juu zaidi. Lakini pia ukiona geji yako ya joto haisomi, ni lazima pia ujiulize kwa nini haisomi. Kwa hiyo lazima utafute wataalamu wa umeme wa gari waweze kufuatilia kwa nini ile geji ya joto haisomi. Kwa nini huoni kabisa joto linasoma wapi? Huwezi kutembea na gari bila kujua joto linasoma kiasi gani. Tunaendelea na somo letu. Injini hutenda kazi kwa ufanisi katika joto la kutosha. Katika joto la kutosha kitaalamu. Joto lile ambalo limepangwa kitaalamu lazima liwe hilo. Ikiwa chini ya hapo ni shida, ikiwa zaidi ya hapo ni shida. Injini ikifanya kazi, yani injini ikifanya kazi katika baridi iliyo chini, katika joto la chini, au kama ni wakati wa baridi, ndio maana wa baridi, maana yake sasa itasababisha kutu zile vile itasababisha kutu. Baadhi ya vitu kwenye gari vitapata kutu sana. Kuna aina mbili ya upozaji katika magari ambayo yanatumika duniani. Ziko aina mbili za upozaji. Kuna upozaji kwa kutumia hewa na kuna upozaji kwa kutumia maji. Maji maalum yaitwayo coolant. Maji ya kawaida haya tunayokunywa sio mazuri sana kutumia kwenye upozaji. Sasa badala yake kuna maji maalum yanakuwa yameandaliwa kwa ajili ya upozaji, tunaita coolant. Tukiangalia mfumo wa upozaji kwa njia ya hewa, mfumo huu unaotumika kwa njia ya hewa huu hautumiki kwenye magari mengi. Magari ambayo yamekuwa yakitumia mfumo huu ni kama vile Beetle. Beetle ni aina ya gari fulani linafanana, muundo wake kama Kobe vile. Yale magari yanatumia mfumo wa hewa ili kufanya upozaji. Kwa hiyo na jina lingine linaitwa Volkswagen, na magari mengine aina ya Volkswagen. Lakini katika mfumo huo, mfumo wa hewa, joto lote linalojitokeza katika sehemu zote za hilo gari huondolewa kwa mkondo wa hewa. Gari linapokuwa linatembea, kuna ile hewa ambayo inapita ambayo inakutana nayo, ule hewa ile, ule upepo ule unaweza kuiondoa ile hali ya hewa yote ya upozaji. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba magari mfumo wa upozaji kwa njia ya hewa hautumiki kwenye magari mengi sana, kwa sababu sio mfumo ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo Magari mengi na makubwa hutumia mfumo wa upozaji kwa kutumia coolant. Hii ndio njia sahihi na bora zaidi katika upozaji. Sasa tuangalie water cooling system. Water cooling system, mfumo wa upozaji kwa kutumia maji au kwa kutumia coolant. Katika mfumo huu tunauita kabisa ni mfumo ambao tunauita ni mfumo bora kabisa kuliko mfumo ule wa upozaji kwa njia ya hewa. Tutaangalia vifaa vinavyotumika katika mfumo huu. Vifaa vinavyotumika katika mfumo huu. Kwanza, vifaa hivi viko vingi, tutaangalia kimoja baada ya kingine. Kifaa cha kwanza kabisa kinachotumika katika mfumo wa upozaji kwa njia ya maji ni rejeta au radiator kwa Kiingereza au kwa Kiswahili tunaita rejeta. Rejeta hii ni tenki au container. Hili ni tenki au container linalo tunajaza ile coolant. Coolant tunajaza pale mpaka juu, inakuwa na cap juu, mfuniko ambao unaweza ukafungua ukajaza pale. Alafu ukishajaza pale ile rejeta yenyewe itakuwa sasa ina pipe. Inazo pipe mbili. Moja ambayo pipe yenyewe ina ile coolant inatoka kwenye rejeta inakwenda kwenye engine kwa ajili ya upozaji. Alafu upozaji ukishafanyika, ambapo ile coolant itaingia kule kwenye nani kupitia cylinder head mpaka kwenye cylinder zile itafanya ile umeona kwenye cylinder, afu kishamaliza inatoka tena inakuja tena kwenye rejeta. Inaporudi kwenye rejeta sasa inakuwa tayari ina joto kali. Kwa hiyo imeshaichukua ile joto la kwenye engine, inakuja coolant inaporudi kwenye rejeta inakuwa ni ya moto sana. Inapokuwa ya moto sana sasa huku nako inakutana na mambo mawili. Inakutana na feni ambayo kazi ya ile feni sasa ni kupuliza upepo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuliondoa lile joto la coolant nje, ili coolant sasa iweze kupoa, ili iweze kurudi tena kupoza. Lakini pia kuna joto lile la, kuna ule upepo au hewa ile ya nje. Gari inapokuwa inatembea inakutana na hewa kali ile. Ile hewa kali unayokutana nayo ile. Sasa ile na yenyewe inakwenda kwenye rejeta, inafanya ile kazi ya kuweza kupoza ile coolant. Kwa hiyo coolant ile itapozwa na vitu feni, lakini pia na hiyo natural hewa, hewa ya asili ambayo inakuja kwa ajili ya kufanya hivyo. Then unaona? Kwa hiyo sasa tunasema hivi, rejeta kazi yake ni kuhifadhi hiyo coolant inayotumika kwenda kufanya ule upozaji, kazi yake ni hiyo. Umeona? Na hiyo coolant inapo kutoka pale kwenye rejeta kwenda kupoza inakuwa imepoa. Inaporudi inakuja na joto kama nilivyosema, kama umenisikiliza vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio rejeta. Baada ya rejeta sasa tumesema kwamba rejeta pia inaandamana na feni. Kazi ya feni ni kuzalisha upepo ambao unakwenda kupoza ile coolant. Kama nilivyosema, coolant ikishatoka kwenye engine kule inakuja imechemka kwa sababu imeenda kushusha lile joto la engine. Inakuja yenyewe ni ya joto. Kwa hiyo ikinakuja ni ya joto kali lazima ipozwe. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya feni. Feni ndio inafanya kazi hiyo ya kupoza hiyo engine, hiyo coolant. Hiyo coolant. Hiyo coolant. Alafu pia tunaangalia tena kitu kingine ni feni inayo, okay. Zile feni tunasema feni ziko za aina mbili, ndugu msikilizaji, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa TheJudgesMedia pamoja na mwanafunzi wa New Vision unayenisikiliza. Maana yake ni kwamba zile feni zinazotumika kwenye upozaji ziko za aina mbili. Sasa nataka nikufafanulie hizo feni. Feni ya kwanza ni feni ambayo yenyewe inatumia umeme. Hii inayotumia umeme feni inatumika kwenye magari madogo madogo sana. Haya magari madogo madogo ambayo mengi yanakuwa yanavuta mbele, yaani manake nguvu ya mwendo inaanzia mbele kule mbele. Manake engine na gearbox zinakuwa vimefungwa pamoja, alafu drive shaft ziko pale, matairi ya mbele na engine inakuwa iko, engine na gearbox vyote vinakuwa viko mbele. Kwa hiyo mbele ndio kuzito. Hiyo ndio hiyo feni inayotumika pale ni ya umeme. Maanake ile feni lazima ipate umeme kabisa wa betri, ndipo inaweza ikazunguka. Na ile feni inapozunguka itatawaliwa na thermostat, kwamba ile feni sasa inapokuwa inazunguka, inazunguka kwanza, unapowasha engine ile feni haianzi kuzunguka kwa sababu ile coolant bado ni ya baridi. Sasa ile coolant itaendelea kupata moto moto moto, ikishakuwa ya moto manake ile feni itawaka sasa, itaanza kuzunguka ili ikafanye upozaji wa ile coolant. Feni itazunguka, itazunguka, ile coolant sasa itaanza kuwa inapoa. Inaanza kupozwa, inapozwa, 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 inapozwa. Ikishafikia joto fulani la kupozwa, maana yake ile feni itasimama, haitazunguka tena. Kwa hiyo sasa wale madereva wa magari haya mara nyingi unaweza kushangaa, unashangaa, mbona injini inaunguruma lakini feni imesimama sasa haizunguki? Ukadhani kwamba kuna shida. Hebu nenda kwenye geji yako ya joto kachungulie. Kwenda kuchungulia unakuta geji yako ya joto iko kawaida tu katikati. Kwa hiyo unashangaa, mbona sasa feni haizunguki? Kumbe pana. Huo ndio mfumo wa umeme ulivyo. Mfumo wa umeme ulivyo, feni huzunguka, hutawaliwa na thermostat. Kwa hiyo haizunguki muda wote, inapozwa, inatulia, inapozwa, inawaka, kama tu ambavyo friji lako la nyumbani inafanya kama unafuatilia vizuri. Hata friji inafanya hivyo, hata AC saa nyingine zinafanya hivyo. Ile mashine inasimama kuzunguka, inazunguka hivyo. Ni ile joto linakuwa linasomwa. Linasoma. Kwa hiyo hivyo, hiyo ndio aina moja ya feni, ni feni inayotumia umeme. Lakini pia ziko feni zingine hazitumii umeme. Feni za namna hii ni zinafungwa kwenye magari ya namna gani? Angalia gari yoyote, magari mengi ambayo yana difu, yale yana difu ile kuna propeller shaft kule nyuma, maana yake engine iko mbele, hapa katikati kuna gearbox, afu nyuma kuna propeller shaft, afu nyuma kabisa kule matairi ya nyuma yanakuwa na difu. Ile difu ambayo inazungusha yale matairi. Mara haya magari ya namna hii yanakuwa yanatumia feni ambazo hazitumii umeme. Ile feni inafungwa moja kwa moja kwenye water pump ya gari yako. Kwa hiyo na ile water pump inazungushwa moja kwa moja na nini? Inazungushwa na ile engine. Kwa hiyo ina maana ile feni sasa unapozungusha engine na feni ndipo inapozunguka. Kwa hiyo ile feni itaendelea kuzunguka muda wote mpaka utakapozima engine, ndipo inapozima. Kwa hiyo feni ya namna ile yenyewe itazunguka muda wote. Muda wote. Kila unapokuta gari yako engine inaunguruma, maana yake engine inazungusha na feni moja kwa moja. Kwa hiyo hapo huwezi sasa kukuta feni inasimama kwa gari kama hiyo. Kwa hiyo kwa gari kama hiyo mfumo wa upozaji utakuwa ni wa moja kwa moja, itaendelea kupozwa tu kama kawaida. Hiyo ndiyo aina nyingine ya feni. Lakini kwa pamoja tumesema kwamba kazi ya feni ni kuondoa lile joto la coolant ili injini yetu iendelee kuwa na joto la kawaida. Alafu kifaa kingine ni water pump. Water pump. Water pump hii ni pump. Hii ni pump ambayo kazi yake yenyewe ni kusukuma ile coolant. Ni kuisukuma ile coolant itoke kwenye engine, sorry, itoke kwenye rejeta, iende kwenye engine kwa ajili ya upozaji. Itapoza, baada ya kupoza kimaliza, lazima ile coolant irudi kwenye rejeta tena kwa ajili ya upozaji. Itapozwa halafu tena inarudi tena kwa ajili ya kazi ya nani, ile kazi ya kupoza tena. Hivyo kwa hiyo inakuwa ni mzunguko ambao unaendelea, unaendelea, unaendelea. Kwa hiyo lakini bila pump, kama pump haifanyi kazi vizuri, maana yake ile coolant haiwezi kusafiri, haiwezi kwenda kupoza. Kwa hiyo kama water pump imefeli kusukuma, maana yake na coolant itabaki kwenye rejeta. Maana yake sasa kibaki kwenye rejeta, maana yake engine sasa joto lake halitaondolewa. Na kama joto haliondolewi, maana yake itakuwa joto itapanda sana. Kwa hiyo utakuta, utaangalia vizuri, utaona joto limepanda sana.
Dereva yoyote anayeendesha gari kitaalamu ambaye amejifunza vizuri, anapoendesha gari lake kila wakati lazima awe anaangalia dashboard yake, hususani mfumo wa upozaji. Lazima uangalie vizuri geji yako iko vizuri kila wakati, geji yako iko vizuri, iko vizuri. Hiyo tulikuwa tunaangalia water pump. Na water pump je, ikishindwa kufanya vizuri, water pump inaweza ikawa na shida, pengine inavuja yenyewe. Kufa kwa water pump nyingi unakuta yenyewe inatoa coolant yenyewe inakuwa inavuja. Kwa hiyo coolant baada ya kwenda kwenye mfumo wake inakuwa inamwagika kupitia kwenye water pump. Maana yake water pump ikishakuwa inadondosha yenyewe, maana yake tayari itakuwa haiwezi kupampu kile coolant haitakuwa inaenda kwa ukamilifu kule kwenye upozaji. Kwa hiyo maana yake itaendelea kupungua, inapungua. Kadri inapopungua maana yake na joto lazima itafanya nini? Itapanda juu. Kwa hiyo dereva ataona hali hiyo, mabadiliko hayo kwenye gari yake. Kitu kingine ni thermostat. Thermostat kazi yake ni kama nilivyosema hapo awali kwamba yenyewe kazi yake ni kutawala mfumo wa upozaji. Kwamba yenyewe kazi yake ni kusoma kwamba joto sasa limepanda juu, limeongezeka. Kama limeongezeka kwenye coolant, basi inaruhusu feni iweze kuwaka. Feni ikiwaka inapuliza, inapuliza, inapuliza. Ikishapuliza baadaye ile joto kwenye coolant inashuka. Ikishashuka maana yake sasa feni inazima sasa. Kwa hiyo inazimwa. Sawa, automatically inakwenda off. Ikishakwenda off tayari engine inaendelea kufanya kazi. Engine inatembea, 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 inatembea. Wewe unaendelea kuendesha tu, unasafiri. Baadaye joto nalo linaweza kupanda. Coolant inazidi kuchemka, inazidi kupanda, inazidi kupanda. Ikifika tena kiwango ambacho ni kimepangwa kile kitaalamu, tayari feni inaingia tena. Inapoza tena hivyo hivyo. Hiyo ndiyo kazi ya thermostat. Ni kifaa cha umeme ambacho kazi yake ni kusoma joto. Kifaa kingine cha tano, ndugu mtazamaji wa TheJudgesMedia na mfuatiliaji wa shule bora kabisa ya udereva New Vision, ni hoses. Hose au mabomba. Hizi ni bomba. Hoses ni bomba. Hizi ni bomba sasa ambazo zinakuwa zimefungwa kwenye radiator na engine. Sasa kunakuwa na ile ambayo ni wanaita inlet na outlet. Moja inlet manake ni ile ambayo inachukua inapokea coolant kutoka kwenye engine inapeleka kwenye inachukua coolant kutoka kwenye radiator, inapeleka kwenye engine kwa ajili ya upozaji. Upozaji unafanyika, coolant sasa inatoka, inatakiwa itoke na joto lake ije sasa irudi kwenye radiator. Sasa ile ndio tunaita outlet hose au pipe. Kwa hizo ni bomba mbili, lazima uzione hii moja na huku. Hizi bomba lazima ziwe zimefungwa vizuri kiasi kwamba hata tone moja lisiwe linadondoka chini la hii coolant. Hii coolant. Maana yake sasa endapo zile pipe zitakuwa zinadondosha tone tone tone, na kwa sababu ule ni msukumo mkubwa sana, ni pressure kubwa ya maji inapita pale, manake tone tone tone, manake coolant inapungua inapungua inapungua. Kadri coolant inapopungua kwenye radiator ndivyo na ule mfumo wa upozaji utaendelea kushindwa kulihimili ile joto la engine. Kwa hiyo geji yako itaanza kwenda juu ya kiwango ambacho kinatakiwa kitaalamu. Kwa hiyo sasa cha msingi ni lazima hizo pipe ziwe zimefungwa vizuri, kwa sababu ndizo zinazosafirisha ile coolant kwa ajili ya upozaji. Alafu kifaa kingine ndugu mtazamaji ni anti freeze. Anti freeze au coolant yenyewe. Coolant sasa, haya ni maji. Haya ni maji, lakini ni maji yaliyoandaliwa kitaalamu kwa ajili ya upozaji. Wengine hutumia maji ya kawaida kabisa, maji ya kunywa yale, au ya Uhai au ya Kilimanjaro au ya afya, unaweka kwenye engine. Ni sahihi. Lakini kitaalamu yale maji hayako Vizuri kwa ajili ya upozaji, kwa sababu yale yanaweza yakaganda wakati wa baridi za kirahisi. Kwa hiyo yale maji hayashauriwi kutumika, badala yake kuna maji maalum yameandaliwa kiwandani kwa ajili ya mfumo wa upozaji, tunaita coolant au wanaita antifreeze. Yaani haya kuganda kwake sio rahisi kwenye baridi, hayagandi wakati wa baridi, sawa. Kwa hiyo yenyewe yanavumilia. Kwa hiyo hii sasa ni maalum, ni maji maalum kwa ajili ya upozaji, tunaita coolant. Coolant sasa kazi yake ni nini? Kazi ya coolant ni kuchukua lile joto lote la engine. Coolant inakwenda kwenye engine, inachukua lile joto lote, ikishalichukua inalipeleka kwenye rejeta. Ile joto likishaenda kwenye rejeta inakutana sasa na nini? Na feni na ile joto la asili, natural air. Vinakuja vinapoza ile coolant tena. Coolant ikishapozwa tena inarudi tena kwenye engine. Ikishaenda kwenye engine tena inachukua lile joto la engine tena inarudisha tena kwenye rejeta. Ikirudi kwenye rejeta inakutana na feni na natural air, vinaondoa ile joto tena, coolant inarudi tena kwenye engine. Ni mzunguko, ni mzunguko. Kwa kazi ya antifreeze au coolant ni kulichukua joto la engine na kuliingiza ndani ya rejeta ili liweze kuondolewa na hewa inayozalishwa na feni pamoja na ile hewa inayozalishwa na safarini, unapokuwa safarini, ile hewa ambayo unakutana nayo wakati gari linatembea ni hewa yenye nguvu nyingi sana. Ni hewa yenye nguvu nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya antifreeze. Nafikiri tumeweza kuangalia vifaa hapo vya aina ngapi. Tumeangalia kwanza, tumeangalia rejeta yenyewe, tumeangalia cooling feni tukasema feni ziko za aina mbili, inayotumia umeme na feni ambayo haitumii umeme. Lakini pia tumeangalia water pump, pump ambayo kazi yake ni kusukuma ile coolant. Lakini pia tumeangalia thermostat ambayo kazi yake ni kuruhusu feni kutembea au kusimama. Tumeangalia tena pipe zile hoses, pipe zile ambazo zinasafirisha ambazo sasa ile coolant inapita wakati na kwenye mzunguko. Tukasema iko inlet na outlet. Kuna pipe ambayo inaingiza inatoka kwenye rejeta inaingiza kwenye engine, na nyingine inatoka kwenye engine inarudisha coolant ambayo ina moto, ina joto kabisa kuja kwenye rejeta ili iweze kupozwa. Lakini pia tukaangalia, lakini pia kuna nini tena kifaa kingine ambacho kiko kwenye engine? Kuna cylinder head gasket. Cylinder head gasket. Kazi ya cylinder head gasket kwenye engine, yani ile engine ile bloko yake, bloko unakuta ile matundu cylinders, halafu kuna cylinder head. Kwa hiyo bloko lile cylinder head ni ile sehemu ya juu ya engine. Kwa hiyo ile sehemu ya juu ya engine inakuja inafungwa pale. Inapofungwa pale haiwezi kufungwa yenyewe, yani bloko na cylinder head vikafungwa tu peke yake. Kuna material inaitwa cylinder head gasket. Hii gasket ni material, ni kama aina fulani ya material, kama tuseme karatasi nzito maalum kwa ajili ya ukaa hapa, sio karatasi kama karatasi za kawaida. Ni material nzuri ambayo imetengenezwa kwa ajili kuna nyingine kwa either plastic au ni material fulani inakaa katikati. Kwa hiyo maana unaweka ile block, alafu unavalisha ile cylinder head gasket, alafu unaweka cylinder head yenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba hii material, hii cylinder head gasket yenyewe inayokaa hapa katikati ina kazi yake maalum. Kazi yake ni ipi? Hii cylinder head gasket, ndugu mtazamaji wa TheJudgesMedia na mfuatiliaji na mwanafunzi wa NewVisionVTCDrivingSchool, shule bora kabisa ya dereva ambayo sasa tunakuletea masomo kwenye mtandao kama hivi. Manake ile cylinder head gasket, ile material iko pale kwa ajili ya kazi zifuatazo. Ndugu mtazamaji, ni kwamba kama ile cylinder head gasket kama haitakuwepo, manake hivi hii cylinder head yenyewe na hii block ukavifunga pamoja, manake haiwezekani, kwa sababu ni rahisi oil kwenda kwenye njia nyingine.
Rahisi maji yakaingia kwenye njia ya oili. Sasa unakuta kwamba ile cylinder head gasket inakuwa na matundu na yenyewe ambayo yanaendana na ile block na ile cylinder head yako yenyewe. Kwa hiyo sasa na kwenye ile engine kwa kawaida block ile ya engine inakuwa na njia ya oili na inakuwa na njia ya maji. Kwa hiyo au njia ya coolant. Hivyo vitu ni sehemu ambazo haziingiliani. Kwa hiyo njia ya oil ni njia ya oil kwa ajili ya ulainishaji au lubrication system, na njia ya coolant ni njia ya coolant kwa ajili ya upozaji. Hairuhusiwi oil ikahama ikaingia kwenye njia ya maji au maji yakaingia kwenye njia ya oil. Kitu hicho kinatokea kwenye magari, kinatokea. Na kwa nini kinatokea ndio tunaenda kuangalia. Kwa hiyo kazi ya cylinder head gasket ni kuzuia, kuhakikisha kabisa kwamba oil inapita kwenye oil na kwenye njia ya oil peke yake, na coolant inapita kwenye njia ya coolant peke yake, isije oil ikaenda kwenye njia ya maji au maji yakaenda kwenye njia ya cylinder head, kwenye njia ya oil. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni nini sasa? Kinachofanyika ni kwamba cylinder head inapokuwa imefungwa pale, cylinder head gasket, yani unapofunga pale, maana yake sasa ili cylinder head gasket, yani ule mfumo maji yaende kwenye njia yake kila wakati na hii kwenye njia yake, maana yake uhakikisha kabisa gari lako linatembea kwenye joto la kawaida kila wakati. Kama utaacha ile, utakuwa yani ni mzembe, yani mzembe, mzembe kabisa au mpuuzi. Unaona kabisa joto limepanda kidogo, halafu unashindwa kushughulikia. Manake injini yako itatembea kwenye joto kali kwa muda mrefu. Kama injini yako itatembea kwenye joto kali kwa muda mrefu, kitakachotokea ni nini? Cylinder head ile gasket, ile material tuliyosema inafungwa katikati ambayo ni gasket, inaweza ikaungua kwenye yale matundu yake, matundu ikaungua. Sasa ikiungua njia moja ile, ukakuta sasa zile njia zinakuwa zimekaribiana. Ukashangaa njia moja, njia ile tundu la maji na tundu la oili tayari pameungua pale. Kwa hiyo ina maana ikatokea sasa. Kwa hiyo ina maana kama imetokea hivyo, ina maana ni rahisi sasa, kwa sababu njia imepatikana pale pameungua, oili sasa inaweza ikatoka kwenye njia yake ya oili ikaenda kwenye njia ya nini? Ya maji. Au maji yale au coolant ikatoka kwenye ikaingia kwenye tundu la oil. Ndio unakuta engine unakwenda ukagua, unakagua asubuhi, unakagua kwenye rejeta. Baadaye ukute ile coolant yako na rangi yake, unakuta tayari kuna mafuta mle. Mafuta maana yake tayari ukuta kuna mafuta mle, maana yake hiyo ni oili. Oili sasa imesha ingia kwenye maji au kwenye rejeta. Kwa mfumo wa upozaji unatembea na oili mle ndani. Umeona? Hiyo ndio hatari yake. Kwa hiyo ukishaona kitu kama hicho, maana yake usitembeze hiyo gari. Sasa hiyo gari peleka kwa fundi watengeneze. Watengeneze au oili, maji yakienda kwenye oili, maana yake sasa oili kule itakuwa inafanya ulainishaji ambao sio sahihi. Ni rahisi sana kuweza kuharibu hiyo engine mara moja. Bila shaka ndugu mtazamaji wa TheJudgesMedia na msikilizaji wa shule bora ya udereva New Vision, unanielewa hapo. Nafikiri utakuwa umeelewa sasa kazi ya cylinder head gasket, na utakuwa umeelewa pia kwamba kuna wakati oili inaweza ikaingia kwenye njia ya maji, ikaenda ikachanganyikana kabisa na maji, yani coolant yako kule ikachanganyikana kwenye rejeta. Kuna wakati oil pia maji yanaweza kaenda kule, ni inategemea na gari lako imetembea kwenye joto namna gani, na hiyo cylinder head gasket imeweza kuungua na kusababisha shida kama hiyo. Sasa hebu baada ya kuangalia vifaa vinavyotumika kwenye mfumo huo sasa na utendaji kazi wake, hebu tuweze kuangalia sababu za kuwepo kwa joto kali katika mfumo wa upozaji. Ziko sababu kadha wa kadha tuweze kuziangalia hapo. Ni kwa nini injini yako inaweza kushangaa ina joto kali, ukashangaa geji inapanda juu. Sababu ya kwanza ni kuharibika kwa pampu ya maji. Ile pampu yenyewe, ile pampu inaweza ikapata matundu, ikawa inavujisha, ikawa inavujisha.
Sasa kama inatokea inavujisha, maanake ile coolant itakuwa sasa inavuja, inadondoka. Kudondoka kwake maanake itakuwa inadondoka, inapungua kule kwenye mfumo sasa. Kwa hiyo kwa sababu inapita kwa pressure, maana yake kisha kutokea tundu, maana itakuwa inapita inadondoka nyingi. Kwa hiyo ikishapungua kiwango kile cha coolant, maana yake na upozaji unakuwa hauko sahihi. Upozaji kama hauko sahihi kwa sababu ya kile coolant imepungua, maana yake na joto lazima lipande, kwa sababu engine haipozi kwa kiasi kinachotakiwa cha coolant. Kwa hiyo lazima gauge yako itaonesha itapanda juu kutoka kwenye ile normal itapanda juu sasa, kuonyesha kwamba mfumo wa upozaji hauko sawa. Au pia kama dashboard yako ni ile ambayo sio ya gauge, ni ile ambayo ni taa. Kuna taa ile inawasha taa kwamba mfumo wa joto limeongezeka. Njia nyingine ya pili ni kukatika kwa fan belt. Fan belt. Kama fan belt ni kwa zile feni ambazo hazitumii umeme. Zile feni ambazo hazitumii umeme zinazungushwa na injini yenyewe, zinatumia mkanda. Na kuna feni inayotumia umeme. Sasa tuangalie zote mbili kwa pamoja. Tuanze na ile isiyotumia umeme. Feni isiyotumia umeme ikitokea ule mkanda unaozungusha feni belt ikikatika, maana yake sasa ile feni haitazunguka tena. Isipozunguka, feni ile isipozunguka, maana yake kutakuwa na matatizo mawili. Matatizo mawili. Matatizo yenyewe ni yapi? Isipozunguka yenyewe, maana feni tayari itakuwa imesimama. Kwa hiyo kama imesimama, maana ile coolant sasa inafanyaje? Coolant haiwezi kupozwa. Kwa hiyo coolant inarudi pale ya moto, itaenda tena ya moto. Hivyo, kwa hiyo ina maana kwamba haipozwi. Kama haipozwi, lazima joto itapanda sana juu. Geji yako itaenda juu kabisa. Kwa hiyo ukishaona tu joto imepanda kidogo, paki gari yako, anza kuangalia kuna shida gani. Utakuta fan belt imekatika. Au kwa feni ambayo ni zile feni ambazo ni za umeme. Feni ya umeme sasa yenyewe inaweza ikafeli kwa sababu nyingi, kwa sababu inazo control za umeme. Control za umeme sasa, ile feni inatumia umeme. Kwa hiyo mfumo wa umeme ukifeli haitazunguka. Mfumo wa umeme ukifeli haitazunguka. Na isipozunguka maana yake pia lile joto la coolant itakuwa haliondolewi kwa namna yoyote. Na kama haliondolewi, lazima geji yako itapanda juu au taa ya joto itapanda kabisa juu. Kwa hiyo dereva lazima awe mwangalifu kuangalia vitu hizo ishara. Ukishaona tu taa hiyo imewaka au ya joto imewaka au geji imepanda juu ya joto, una mara moja unasimamisha gari pembeni, unafanya ukaguzi wako kujaribu kuangalia ili ugundue tatizo liko wapi. Kwa hiyo nenda unapaki gari yako, unakwenda unafungua bonnet, unaweza kufanya uchunguzi kwanza pale nini kinatokea. Kama ni nani ile water pump inadondosha coolant, utaiona coolant inadondoka. Kabla hujazima injini, chunguza tu kidogo pale, utaona inadondoka kwa sababu pressure ya maji ya coolant ni kubwa, utaona. Kama ni fan belt imekatika, utaiona fan imesimama, haizunguki. Kwa hiyo ni vitu kama ni fan ya umeme haizunguki, utaona tu fan ya umeme nayo haizunguki, imesimama muda wote, alafu kule gauge inapanda. Kwa hiyo sasa utajua shida ni kitu gani. Tunaendelea na hatua nyingine ya tatu. Sababu nyingine ya tatu ni kupinda kwa cylinder head. Cylinder head ile, cylinder head ni kile kifaa tunasema ni ile sehemu ya juu ya engine, sehemu ya juu ya engine. Sehemu ya juu ya engine inaweza ikapinda kwa sababu ya joto kali. Kama umetembeza injini yako kwenye joto kali bila wewe kujielewa au bila kuelewa, pengine wewe ni mjinga, hujui namna ya kugundua mambo hayo na nini. Kwa hiyo unaweza ukasababisha cylinder head ikapinda. Cylinder head ikipinda, maana yake sasa kutatengenezwa na nini? Na pressure. Pressure ya kimiminika itakuwa ni kali sana. Sasa awamu hii sasa tunachokizungumza ni kuchemsha. Pressure ikiwa kali kwenye zile pipe, ujue ndugu mtazamaji wa TheJudgesMedia na msikilizaji na dereva pia, unayenisikiliza na unayenitazama pia, Ni kwamba wakati ile injini inapokuwa inachemsha, wanasema inachemsha, maana pressure ya ile pressure ya coolant ni kubwa, maana ukienda kufinya zile pipe utakuta zile pipe zimetuna, maana ile pressure ni kubwa mle ndani, inatafuta wapi tokee. Na ndio maana ukienda ukiwa mjinga ukaenda ukafungua ile cap ya rejeta, ukifungua kama injini inachemsha, maana ile coolant iko inatafuta sehemu ya kutokea ambayo imetuna kwenye zile pipe, unaweza ukaungua uso wote. Unaweza ukaungua uso wote. Usiende kufungua ile kifuniko. Ukichunguza zile pipe utakuta zimetuna, usijaribu, acha kwanza itulie. Acha kwanza itulie, umezima engine itapoa taratibu, baadaye unaweza kufungua. Ndugu mtazamaji wa TheJudgesMedia, tunaendelea. Nimesema cylinder head ikipinda, hiyo ni sababu. Lakini pia cylinder head gasket ikiungua, nikasema nayo itasababisha njia oili iende kwenye njia ya maji au maji iende kwenye njia ya oili. Hizo nazo ni sababu zingine ambazo zinatokea. Njia nyingine, kifaa kingine cha njia nyingine ya nne, sababu nyingine ya nne ya kusababisha joto liwe kali kwenye injini yako ni kuharibika kwa thermostat valve. Kutapelekea maji kushindwa kuzunguka na kupelekea kuwepo kwa joto kali. Thermostat zinatakiwa zifanye vizuri. Kwa hiyo ukiona joto lina nani, hivyo ni vitu vya kuchunguza. Joto limezidi kwenye mfumo wako. Ukishachunguza vitu vingine vyote, lazima mpe mtaalamu achunguze thermostat zinawezaje kufanya kazi. Sababu nyingine ya tano ya kuongezeka kwa joto kwenye injini yako ni kuvuja kwa coolant kwenye mfumo hususani rejeta. Kwa mfano, mara nyingi rejeta zile huwa zinaweza zikapasuka au zikatengeneza matundu zikaanza kuvuja. Kwa hiyo kama rejeta inavuja, maana yake kile kimiminika kitakuwa kinatafuta sehemu rahisi kutoka. Kimiminika haiwezi kwenda kwenye mfumo wake wakati kuna sehemu iliyotoboka. Kwa hiyo lazima kimiminika kitafute sehemu rahisi kutoka. Kwa hiyo kutoka ni sehemu tu ile yenye tundu. Kwa hiyo kimiminika kitaenda chini baada ya kwenda kupoza. Kwa hiyo hali ile ikijitokeza, maana yake mfumo wa upozaji utakuwa unaendeshwa na kimiminika kilichopungua. Kwa hiyo hali kila kadri kimiminika kinapopungua, ile coolant ambayo imewekwa mle kama inawekwa labda lita 4, kama zimeshuka zikafika lita 2, maana yake coolant ambayo inaenda kupoza injini imepungua, haiwezi kumudu kuliondoa lile joto na kufanya joto lile la kawaida. Kwa hiyo badala yake joto litaongezeka juu kwenye geji yako. Kule utaona kwenye dashboard yako joto imepanda juu. Kwa hiyo ni lazima upaki gari lako pembeni na kufanya uchunguzi. Ukikuta inavuja basi hakikisha tafuta fundi aweze kukutengenezea hilo rejeta, na kama rejeta umegundua haifai, basi nunua rejeta nyingine kwa ajili ya afya ya injini yako. Jambo lingine, hapo hapo kwenye coolant tumesema rejeta, lakini pia pipe zile, hose pipe zile ambazo zinapitisha ile coolant na zenyewe zinaweza zikawa sababu, pengine labda imekatika, inavuja kwa namna yoyote, inaweza kama imepata ajali, kwa sababu unapotembeza gari huwezi kukuta vitu gani chini huko. Ya chini ile imepata ajali, cap yake ile nani, ile clamp yake labda imesogea, imeharibika, vyovyote vile, imradi coolant itoke. Lazima utapata, ukichunguza utagundua hiyo tatizo. Lakini pia nyingine ni upepo katika mfumo. Upepo kuingia kwenye mfumo. Kwa mfano ile kifuniko kile, cap ya rejeta ile mfuniko wake unakuwa na laba. Ile laba sasa ikiwa imekonda zaidi au ikakauka na kadhalika, tayari ile kifuniko kinakuwa sasa hakiwezi kufunga vizuri vizuri vizuri. Kama hakifungi vizuri, kutaingia mfumo wa upepo mle ndani. Ingia mfumo wa upepo sasa ule utapelekea injini kuchemsha. Sasa ile sasa ni kuchemsha kama vile cylinder head imepinda. Injini itachemsha, maana injini sasa itatengeneza pressure ya ile coolant. Coolant itakuwa inasafiri kwa pressure kubwa sana. Hiyo itatengeneza joto kali sana kali sana kali sana kali sana kwenye, kwa sababu mtiririko wa coolant utakuwa sio sahihi kwenye mfumo wako wa upozaji. Kwa hiyo hiyo ni madhara mengine ambayo utayakuta.
Lakini pia sasa baada ya kuona sababu za kusababisha joto kali, hizo ni sababu za zinazosababisha joto kali liwepo. Hayo ni mapungufu yanayojitokeza au ni uharibifu ambao unatokeza na kusababisha joto kali. Ndugu mtazamaji, tuende sehemu ya mwisho sasa ambayo tunakwenda kuangalia madhara ya kuwepo kwa joto kupita kiasi katika injini ya gari lako. Joto linapokuwepo au linapokuwepo kwenye injini yako, halafu na ni joto lililozidi, kuna madhara. Yako madhara mbalimbali ambayo yanajitokeza. Madhara hayo ni kama ifuatavyo. Tuangalie dhara la kwanza, yani sababu ya kwanza au yani tatizo la kwanza ambalo linaweza likajitokeza kwenye gari yako, ambalo unaweza kulipata kwenye gari yako. La kwanza ni kwamba kuungua kwa cylinder head gasket. Joto likiwepo kali sana kwa muda mrefu kwenye injini yako litaunguza cylinder head gasket. Nimesema cylinder head gasket ni material ambayo yanakaa katikati ya bloko ya injini na cylinder head yenyewe inafungwa pale, lazima inafungwa kwenye hiyo inakuwa katikati hapo inafungwa. Sasa ukishaifunga ile pale, nikasema ile inazo njia, kuna njia ya maji na kuna njia ya oil. Sasa cylinder head gasket kiungua sasa, maana yake tunatarajia kwamba oil itakwenda kwenye njia ya maji. Kwa hiyo oil itaenda kuchanganyikana na maji au maji nayo yanaweza akaja kwenye oil. Kwa hiyo ina maana kwenye mfumo wako wa ulainishaji kule, ile oil ikawa sio oil yenyewe, ikawa na oil ndani yake kuna maji. Hatari sasa hiyo kwa injini yako. Namba mbili, madhara mengine ni yapi? Ni injini kuchemsha. Injini kuchemsha. Umeona? Injini kuchemsha. Na injini ikichemsha ni pale ambapo cylinder head sasa itakuwa imepinda. Cylinder head imepinda au mfumo na ni hewa imeingia kwenye mfumo wa upozaji kupitia kwenye ile cap yako, kile funiko ambacho kina raba sio nzuri. Ndio maana ule mfuniko mara nyingi lazima baada ya muda uangalie, unanunua mwingine unafunga ambao ni mpya. Na wenyewe fanya service baada ya muda fulani badilisha kifuniko. Baada ya muda hivyo, ili kwa usiingie kwenye mazingira ya kujikuta kwamba ile raba imekonda alafu ikaingiza upepo alafu injini ikachemsha. Umeona eh? Kwa hiyo injini ikachemsha. Kwa hiyo sasa baada ya cylinder head kupinda au gasket kuungua, umeona eh? Maana yake ile mtiririko wa ile coolant utakuwa sio mzuri. Utakuwa sio mzuri. Kwa hiyo na ile compression ya injini yako itakuwa sasa itakuwa sio nzuri. Inakuwa dhaifu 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 kabisa. Kwa hiyo basi injini yako inapelekewa sasa injini kukosa nguvu. Injini itakosa nguvu, itakosa nguvu, itakosa nguvu. Baada ya kuangalia yote hayo sasa, baada ya kuangalia hayo, dereva wa gari ni lazima kila wakati anapoendesha gari, kila kama anavyoangalia usalama mbele, nyuma, kulia, anapokuwa anaendesha gari, kuangalia matatizo, kuangalia vyanzo vya ajali na kadhalika, ni lazima wewe dereva pia uwe unaangalia hiyo geji ya joto. Geji ya joto uiangalie mara kwa mara ili usije ukatembeza gari lako kwenye joto kali kwa muda mrefu. Ni vizuri tu ukiwa unaangalia wakati utashangaa joto lilikuwa sawa afu limepanda, ina maana ni mapema unakuwa umewahi. Park gari yako, fanya uchunguzi wa hayo maeneo yote ambayo tumezungumza. Ukigundua sasa shida iko wapi, unarekebisha, unaendelea na safari. Ndugu mtazamaji wa TheJudgesMedia na msikilizaji na mfuatiliaji wa New Vision City Driving School ambayo ni shule bora ya udereva kuwahi kutokea Tanzania, nikushukuru kunisikiliza na kutenga muda wako na kunisikiliza. Hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Lijue Gari Lako, ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusu mfumo wa upozaji katika magari yetu tunayoyatumia. Hivyo basi, nipende tu kuambia kwamba wewe ambaye unatazamia kujifunza udereva kwa namna moja au nyingine, njoo New Vision. New Vision tuko vizuri. New Vision tunafundisha kisasa kabisa. New Vision tunatumia muda mchache kufanya uweze kulijua gari. Na New Vision tunapatikana wapi? Tunapatikana kwanza kwenye matawi yetu. Matawi yetu yako kila unapoishi hapo. Popote ulipo tupo.
Banana, Gongo la Mboto, kituo kipya, tuko Moroko daraja la mwendokasi, tuko Magomeni usalama kabisa kwenye kituo cha mwendokasi hapo. Tunapatikana pia Buguruni Sheli katika Hekima Primary School, lakini pia tunapatikana Kigamboni Maweni Kijaruba pale, lakini na Kigamboni Feri. Lakini pia tunapatikana mtaa wa Samora. Hapo mtaa wa Samora tuna ofisi mbili. Ofisi moja iko katika jengo lililokuwa la Wizara ya Miundombinu ambalo linaitwa Holland House. Hapo kuna benki ya CRDB na mkabala ni benki ya KCB. Ni pale ambapo unatokea sanamu ya askari unaelekea IFM, basi utakutana na jengo hilo, unapanda tu, unaona mabango yako yanakuelekeza, unapanda ofisini hapo, unaweza kujiandikisha kwa ajili ya mafunzo bora. Lakini pia ukiwa sanamu ya askari, kama unaangalia Clock Tower, utaona kuna kushoto kuna benki ya Azania imeungana na FBM benki tena, lakini hilo jengo limeungana na jengo letu, lina supermarket ya inaitwa Discount. Hapo utaona mabango ya New Vision, utakuwa umeweza kutuona na kujiandikisha mara moja na kuanza mafunzo. Mafunzo tunaanzisha kila siku na mafunzo tunaanza kila siku, hatukusanyi watu kwa namna yoyote. Lakini pia nenda Google, we andika tu New Vision VTC Driving School unatuona. Nenda Instagram andika New Vision unatuona. Nenda Facebook andika New Vision utatuona. Karibu sana, tuko vizuri. Asanteni kunisikiliza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.